Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi baada ya mmoja ya wanaharakati kutoka hapa nchini Kenya, Erick Omondi, kukamatwa na watu wasiojulikana, na baada ya kukamatwa haijulikani amepelekwa wapi na sababu ya kukamatwa kwake bado haijaweza kuelezewa kwa kiundani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na kukamatwa kwa Erick Omondi, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, masaa machache yaliyopita, mmoja ya wanaharakati kutoka hapa nchini Kenya, Erick Omondi, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika akielezea vile ambavyo watu wasiojulikana ambao hata hawakuwa wamevalia sare za maofisa wa polisi walimkamata na kutoweka na yeye. Na ni baada ya hapo, watazamaji wangu, kimya kikatanda mpaka sasa hivi nyakati za jioni ndio tumekuja kujua kwani Erick Omondi baada ya kukamatwa alipelekwa wapi na ni kina nani ambao walikuwa wamemkamata. Aliandika na kusema, "Just been arrested by a group of 8 non-uniformed men. I have no idea where we are headed." Hayo ni masaa machache watazamaji wangu, Erick Omondi akisema ya kwamba alikamatwa na wanaume wanane ambao hawakuwa wamevalia sare za kazi ama kuonyeshana wao ni maofisa wa polisi, wakatoweka na yeye, na yeye hakuwa anajua kiini cha kukamatwa kwake na alikuwa anapelekwa wapi. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba alikuwa amekamatwa na maofisa wa DCI na tayari ameweza kufikishwa pale Regional Police Station Headquarters pale jijini Nairobi, na mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino ameweza kufika pale ili kujua ni nini ambacho Erick Omondi kimefanya aweze kukamatwa, na pia habari zinasema ya kwamba amenyimwa kupewa cash bail. Hii inamaanisha kwamba kuanzia leo, kesho Jumapili, Erick Omondi atakaa chini ya maofisa wa polisi, alafu Jumatatu ndio atakuwa anafikishwa mahakamani. Ni kwa nini DCI watazamaji wangu wamemkamata? Kwa sababu pia Directorate of Criminal Investigation wameweza kuzichapisha hizi habari kuhusiana na kutoweka ama kukamatwa kwa mwanaharakati Erick Omondi. Nataka tu nikusomea watazamaji wangu vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa na DCI wakielezea kwa kiundani ni nini ambacho kimewafanya wao kumkamata Erick Omondi, na wanasema ya kwamba kile ambacho kimewafanya wamkamate ni kuhusiana na maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta ambayo yalifanyika kama wiki mbili hivi zilizopita tarehe 18 mwezi wa 5, ambapo wananchi walikuwa wameamua kuingia barabarani ili kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Erick Omondi, watazamaji wangu, ni mmoja ya wanaharakati ambao walikuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba watakuwa wanajiunga kwenye maandamano na kutakuwa na total shutdown kuanzia hiyo tarehe 18, 19, na ni hicho hicho kipindi ambapo watazamaji wangu pia matatu operators walikuwa wameamua kusitisha shughuli zao za usafiri mpaka wakafanya mazungumzo na serikali na hatimaye wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini Erick Omondi, watazamaji wangu, sasa hivi ameweza kukamatwa na yupo kizuizini, na Directorate of Criminal Investigation wanasema ya kwamba kuna criminal activities ambazo huyu Erick Omondi aliweza kujihusisha nazo kipindi hicho wakati kulikuwa na maandamano na pia kuhusiana na kupingwa kwa ongezeko la bei ya mafuta. Nataka tu nikusomee kwa kiundani vile ambavyo DCI wameweza kuzichapisha hizi habari. Wanasema ya kwamba the Directorate of Criminal Investigations confirms the arrest of Erick Omondi today, 5th June 2026 at Jomo Kenyatta International Airport, JKIA. Following credible intelligence, detectives from DCI Central, working jointly with CRIB Nairobi Region, arrested the suspect in connection with offenses committed under the guise of the recent fuel-related protests in Nairobi. He is currently recording his statement at Nairobi Region DCI headquarters as he is being processed for arraignment. The arrest follows ongoing investigation in which several other suspects linked to the same incident were previously arrested and subsequently arraigned in court on 18th May 26. The DCI reminds the public that while the Constitution guarantees the rights to assemble, picket and demonstrate peacefully, these rights must be exercised responsibly and within the confines of the law. Any criminal acts committed under the guise of protest, demonstration or civic action will be investigated and dealt with firmly in accordance with the law. The DCI will not hesitate to take decisive action against anyone involved in such offenses, no matter where you hide. The long arm of the law will catch up with you. Huo ni ujumbe kutoka kwa DCI wakisema ya kwamba wamemkamata Erick Omondi kuhusiana na visa vya uhalifu ama criminal activities ambazo huenda alijihusisha nazo wakati walikuwa wanaandamana kupinga ongezeko la bei ya mafuta kama wiki mbili zilizopita. Sasa hivi watazamaji wangu, Erick Omondi amekuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida, lakini ghafla mnaona DCI wameweza kumtafuta, na tunaweza kusema kwamba Erick Omondi ni mmoja wa Kenya ambaye amekuwa mstari wa mbele kuwatetea Wakenya. Amekuwa akipinga hii serikali ya Kenya Kwanza, na sio mara moja ama mara mbili amekuwa akiingia kwenye maandamano. Hata saa zingine anaingia kwenye maandamano peke yake, wakati hata Wakenya wengine hawajihusishi na haya maandamano. Unaona yeye anasema kwamba kutakuwa na total shutdown, anajitokeza na vibuyu, anajitokeza kwenye maandamano. Na sasa maofisa wa DCI baada ya hizo wiki mbili ni kama wamempata na makosa na hatimaye wakaamua kumkamata na kumpeleka kwenye ofisi za DCI ambapo ameshikiliwa sasa hivi, licha na juhudi za mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino kujaribu kutaka kumtoa ama kupeana cash bail ili aweze kutolewa, zimeweza kushindikana. Na sasa kama vile ambavyo nimeelezea, hana budi ila Erick Omondi kukaa pale kuanzia leo, usiku wa leo, usiku wa kesho na usiku wa kesho kutwa, alafu Jumatatu ndio atakuwa anafikishwa mahakamani aweze kushtakiwa, aweze kujua ni which criminal activities ambazo inasemekana ya kwamba aliweza kujihusisha na zenyewe wakati alijitosa kwenye maandamano ya tarehe 18 mwezi wa 5 kupinga ongezeko la bei ya diesel pamoja na petroli. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na kukamatwa kwa Erick Omondi ama mwanaharakati Erick Omondi? Mnaona kukamatwa kwake ni halali? Ni makosa gani ambayo aliyafanya kwa kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani? Je, ni which criminal activities ambazo anaweza kuwa analaumiwa kuwa alizifanya wakati wa hayo maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.